Okenga ndele kenga lakini ndele Bon Town.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Juhudi Gideon Sanga. Kazi yangu naijishughulisha zaidi ni designer wa garden, pia ni designer wa kutengeneza kama vyungu vya kupandia maua.
Kwa nini uliamua kuchagua kazi hii?
Ni kazi ambayo almost nisema ni kama ni kazi ambayo tokea nazaliwa, ni kazi ambayo nilitokea kuipenda na imenipa mafanikio.
Wewe kama mbunifu, kama mjasiriamali, ulifikiria nini mpaka kuamua kuja Dodoma wakati kuna mikoa mingine mingi?
Mimi kwanza kazi zangu kubwa nimeanzia Dar es Salaam. Huku nilivutiwa kwa ajili ya kasi ya mji na vile vile niliweza kuangalia fursa iliyopo mkoa wa Dodoma. Nikaona hii kazi kwa huku bado haijatawala zaidi ukilinganisha na Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipoiona hiyo fursa nikaamua kuja kufungua tawi jingine huku.
Tukiachana na huu ubunifu wa vyungu, umesema pia unafanya kazi za garden. Nyakati gani ambazo, yani ni kipindi gani ambacho wewe unahisi ukitengeneza garden kweli mteja na anapata ile kwamba hamu ya kuendelea kukupa na maeneo mengine ya kumfanyia garden?
Wakati ina maana kwamba cha kwanza unapopewa kazi na mteja, sosi kubwa ina maana ni mteja umfanyie kazi iliyo bora. Haijalishi iwe ni kipindi gani, iwe kipindi cha mvua au kipindi cha jua. Kwa sababu ukiwa na vipindi ina maana kwamba kipindi kingine huna uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ina maana kazi lazima uifanye kwa wakati unapokuwa umepewa na kuifanya kwa wakati na kuifanya kwa usahihi zaidi.
Changamoto wewe unazipata wakati gani?
Na ndio maana narudia pale pale kwa sababu almost hizi kazi unavyozifanya, mimi ambacho naangalia kwa mfano kama kipindi cha kiangazi ndio ujenzi watu wanajenga zaidi. Kwa hiyo ina maana vile vile kwamba mtu akimaliza ujenzi wake ni rahisi kukupa wewe kazi. Na vile vile kuna wengine ambao unakuta ambao hawana uhakika wa maji au ndio wanaweza kukupa kazi kipindi cha mvua.
Wateja wako ni watu wa aina gani?
Wateja wangu mimi ni sina, yani wateja wangu mimi ni aina, yani ni watu mwenye kipato cha chini na kipato cha juu, inategemea na yeye mwenyewe anakuwa amejipanga vipi.
Kwa mfano kama kijana sasa, kijana mwenzio anataka ajifunze hii kazi, wewe kama mbunifu, wewe kama mjasiriamali, ni hatua gani ambazo yeye anatakiwa azizingatie au kwa kipato cha aina gani, cha kiasi gani anatakiwa awe nacho ili uweze kumfundisha? Sasa tuseme
Hiyo kwa sasa bado sijaweka amount, ila kama kijana ambaye anawia kufanya hii kazi anaweza akaja nikampa maelekezo kwamba namna gani apite njia ipi ili aweze kufika na mimi nilipoweza kufikia.
hii kazi ina mafanikio yote?
Ya mafanikio ninayo.
Umepata mafanikio gani mpaka sasa hivi ambayo tunaweza sasa tukajivunia? Mimi nataka kujifunza hii kazi na nijivunie kupitia wewe. Mafanikio gani ambayo umepata mpaka sasa hivi kupitia hii kazi?
Mafanikio niliyopata kwanza kama hivi kuweza kuwa na ofisi nyingine Dar es Salaam, kuja hapa Dodoma, tayari hayo ni mafanikio. Kwa sababu ina maana kwamba nimetoka katika hatua moja nimeingia hatua nyingine. Mafanikio mengine, naitunza familia yangu vizuri, nasomesha watoto vizuri, na pia nimefanikiwa kujenga nyumba
Okay, umefanikiwa kujenga nyumba maeneo gani kupitia kazi hii, au kuna kazi nyingine unaifanya kuweza kutunza familia na kuweza kujikimu wewe mwenyewe?
Dar es Salaam. Ni kazi hii hii ambayo naifanya ya garden ambayo bado namshukuru Mwenyezi Mungu hata hapa nilipoweza kufikia ni.
Okay.
Yeah.
Wito wako ni upi sasa kwa vijana wenzako ambao wanashinda tu vijiweni, wengine wanagoma kufanya kazi kama hizi za ubunifu? Wito wako ni upi?
Wito wangu kwamba vijana kwanza wajitume, wajitambue. Kwamba wasiweze kuwa tu ni watu tu wa kukaa kwenye vijiwe. Unajua kwamba sema hivi fedha haimtafuti mtu, wewe ndio unatakiwa itafute fedha. Kwamba ina maana kwamba mtu vile vile usichague kazi. Kwamba kwa mfano kama kazi ninayofanya mimi hii, mtu akitizama hivi anaweza kaona kama ni kazi ambayo haina, ni ya kawaida. Lakini akafikiria kwamba hivi kwamba ninaweza kafanya, yani niwe nacheza nakaa barabarani kama hivi, nauza mitungi ya maua, nauza maua, nauza mitungi ya maua, anaweza kaona kama vile ni kitu ambacho anapoteza muda. Lakini mafanikio yoyote huwa hayaji pap. Ni lazima kwamba uandae muda wako kwamba kidogo kidogo utafanikiwa.
Nyinyi wajasiriamali mnapata Support kubwa kutoka serikalini au serikali imewatelekeza kama hivi?
Sapoti kubwa tunaipata kwa sababu almost hata kupata eneo kama hili ina maana ni serikali. Uwezo tukafika ukaanza shughuli kama hii pasipo kufuata taratibu za serikali. Na pia
Wito wako ni upi sasa katika kwa serikali sasa kuhusiana na support, nini ambacho wakiongeza kwenu nyinyi wajasiriamali?
sisi kama serikali tunaiomba iendelee kuweza kututhamini, na vile vile pia nashukuru kwa mfano kama saizi na utaratibu ule wa kuwakopesha vijana ili waweze kujikimu na kuweza kuinua mitaji yao. Hilo pia tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, kitu gani cha mwisho cha kumalizia kwa vijana, kwa wajasiriamali wenzako, kwa wabunifu, kwa mtu wa aina yoyote, kitu gani cha kumalizia?
Mimi kama kwa vijana na wasi waendelee kujituma na waendelee kujituma katika kazi. Pia mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hapa nilipo.
Unapatikana kwenye mitandao gani au unapatikana kwa namba zipi? Kama mtu anahitaji chungu, anahitaji kutengenezewa gadeni yake
Kwa namba zangu za simu ni 0717 27 86 11. Kwa Dar es Salaam napatikana Kinyerezi, Tabata Kinyerezi. Kwa Dodoma napatikana Iringa Road.
na mitandao ya kijamii.
Napatikana Facebook natumia J Sanga, Instagram natumia Juhudi Garden.
Miongoni mwa watu ambao wanasaidiana na Juhudi Sanga katika ujasiriamali ni pamoja na Blaza hapa. Hebu jitambulishe jina lako watu waweze kufahamu.
Naitwa Benson Ruvinga, nashughulika na hii kazi pia. Nachora na design vyungu aina mbalimbali, natengeneza mimi mwenyewe ni fundi pia.
Hii kazi, hichi chungu kwa mfano kama hichi chungu kimoja hichi kinaweza kikakuchukua muda gani kuweza kukidesign namna hii?
Almost ni process. Tunaanza na kuandaa maandalizi kama kutengeneza vyungu kama unavyoona vile pale. Kwa hiyo ukisha kuna cover zake, unaunda cover, unatengeneza chungu kama chungu. Baada ya siku moja unatoa ile cover, unamwagia ili kikauke, then unapaka rangi. Ukishapaka rangi unaanza kuchora kama hivi.
Kwa hiyo mpaka kinafikia hapa kimechukua siku ngapi?
Hapa kina kama wiki. Ina maana kinatengenezwa kwa siku moja, siku nne kinamwagiliwa, siku ya tano na ya sita kinakamilika kama hivi.
Na ukishakamilika sasa huu uchoraji ambao unaofanya hapa, huu ubunifu sasa unawekaweka udambu udambu hiyo, huu unaweza kuchukua siku ngapi mpaka kufanikisha kuchora chungu kimoja?
Hapa kwa sababu tunatumia rangi nzuri imara, WeatherGuard, ambayo ukipaka muda huo huo inakauka. Kwa hiyo hapa ni kama lisali moja na nusu. Ina maana nimepaka undercoat ambayo ni nyeupe, nikaja rangi yenyewe ambayo nataka nitafute ambayo ni mawingu ya jua linazama. Kwa hiyo ni kama lisali moja tu. Hapa ndo namalizia lisali moja.
Kwa hiyo mtu akija sasa anakitaka chungu hicho, kisha anakisubiri hapa hapa ndani ya lisali moja umemaliza, gharama yake inaweza ikafika shilingi ngapi kwa chungu hicho kimoja?
Kwa chungu hiki kimoja, ngoja niangalie. Hiki hapa kina ujazo wa kama lita 15, ni 30,000.
Okay, mtazamaji, chungu hichi unachokiona hapa kimetengenezwa na mbunifu kutoka katika hii garden ambayo kama tulivyozungumza na Juhudi Sanga ametuambia kwamba inamuingizia kipato, lakini pia na Blaza hapa naye inamuingizia kipato kikubwa ambacho kinaweza kumkimu katika maisha yake.